Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Naona mjadala wa leo pia kwa wageni wangu hapa umewapa joto kidogo. Wakili, kabla tuende mapumzikoni, ulitaka kuchangia hili na tunataka kuangalia hasa yaliyopita na jinsi ambavyo yana athari katika siku zetu za usoni, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza na ambayo yameamuliwa na maelezo kutolewa kuyahusu, hasa vurugu ambazo zilishuhudiwa na kusababisha kutopigwa kura katika maeneo bunge 27. Wakasema kwamba mhusika alikuwa ni nani? Raia mwenyewe ndiye alifanya kwamba na viongozi wa siasa ndio walisababisha kwamba uchaguzi usifanyike katika maeneo hayo. Tunapotathmini maamuzi ambayo tunayatoa kama jamii ambayo yanasababisha sisi kujipata katika hali ambayo tumejipata hii leo, katika kipindi hiki, tumejifunza lolote kama taifa?
Zubeida, niruhusu niseme mambo mawili kabla sijajibu. Ya kwanza ni hapo ndipo tulikuwa tunasema hatuja ridhika ama hatujaelewana na koti sana. Maanake kwanza wakisema yale constituency 27 ambapo hawakupata nafasi kupiga kura, wanasema ni kwamba ilisababishwa, kutopiga kura ilisababishwa na wananchi wenyewe hapo na political actors, sio serikali na sio IEBC. Lakini swali ni hivi, ndio wanasema ni kwamba wananchi wenyewe walifanya fujo ama walikataza kura isipigwe hapo, lakini kumbuka kwamba sio wananchi wote hawako wanataka kupiga kura. Kuna wale ambapo tabia ya wengine ama ile action ya wengine iliwazuia kupiga kura iwapo walikuwa wanataka. Na kumbuka the constitution article 138 inasema every person has a right to the presidential election has to be conducted within all the constituencies venye inatakikana.
Sheria yenyewe ambayo
Na kumbuka pia, najua mahali unanileta, that is an act of parliament. Hiyo ni act of parliament, haiwezi ikakuwa inashinda katiba ambapo venye nasema.
Muuliza tu, muuliza Zubeida.
Nakumbuka sasa tunasema fate ya hawa ambapo walikuwa wanataka kupiga kura na hawakupiga kura inakuwa inafikia wapi? You see?
Lakini swali hapa wakili, ndio wewe ndiye mwelewa wa katiba, wa sheria, hata kuniliko umesomea masuala ya sheria, lakini swali ni je, kulikuwa na vurugu au hakukuwa na vurugu?
Yes, niulize.
Na vurugu yenyewe ilikuwa na athari gani? Kwa sababu kulingana na yale maelezo ambayo yametolewa, kulikuwa na vitisho kwa maafisa wa IEBC, na sheria yenyewe ambayo unainukuu inaeleza IEBC kwamba iwapo maandalizi yatakuwa yameathiriwa kwa kiwango fulani na hali ilivyo, tuseme masuala ya usalama, mko na hiari ya kusimamisha uchaguzi katika maeneo hayo. Kwa hivyo nini hasa ambacho ukubaliani nacho wakili? Kwa sababu sheria yenyewe imewapa nafasi kutoandaa uchaguzi katika maeneo hayo kwa mujibu wa kile ambacho kinaendelea.
Kweli kweli kweli. Wacha nikuelezee vile sheria ambayo inasema, ama ukisoma section 55 ya Elections Act itakwambia kwamba wanaweza kupostpone to a certain date, not to call off.
Na ilipelekwa tarehe 28 ikawa kwamba haiwezi bado kufanyika.
Haina shida, haina shida Zubeida, haina shida Zubeida.
Naam.
Hiyo sheria pia inataka serikali kuonesha, you see, serious attempt kuhold hiyo election na ikakataa, ikafeli. Unaona? Swali ni hivi sasa. Article 38 inapatiana people the rights to vote and political rights of expression. Unaona? Iwapo wewe umeamua upigi kura na unasema watu watapiga kura na mimi nataka kupiga kura, should I be punished kwa sababu wewe umefanya sisi wote tusipige kura?
Kwa hivyo nini ambacho kilistahili kufanywa?
Maana yes, hapo ndio sasa koti ina ile jukumu ya kueleza jurisprudence, unaona, kufafanua zaidi, waseme sasa hivi ndio venye sheria itakuwa, ya kwamba next time tukiwa tumekumbwa na swala kama hili, lazima IEBC demonstrate ya kwamba kila mtu amepewa ile nafasi ya kupiga kura, lakini a few individuals walikataza wengine, na sasa fate yao wengine ambao walishindwa kupiga kura itakuwa ni vipi? Unaona, manake daktari anataka kuleta mambo ya numbers. Wacha ni deal na hiyo before nikwambie ati kama namba saizi ika affect presidential, hiyo ni swali tulideal nayo in August 8, tukasema mambo ya numbers hatuna sasa hivi, ni procedure. Na ile masuala ya numbers ni masuala ya an article, ni swala ya an act of parliament, haiwezi ikaikuwa kushinda katiba ambapo is the superior law. Katiba inasema everybody has a right to vote. Manake ukikataza wengine kupiga kura, you've already denied them that right. Unaona? Manake kama wewe hiyo right yako inakuwa ni affect, mimi pia inafaa niangaliwe, na hiyo ni jukumu sasa.
Na hapo ndipo tunataka kuangalia tunaposonga mbele, tusiangalie sana ya nyuma, kwa sababu tunataka tunaposonga mbele, kwa sababu iwapo mimi ni kiongozi wako nikwambie usifanye kitu fulani na ufanye kitu ambacho kitakuja kukuletea athari baadaye.
Yes.
Kwa hivyo uamuzi ambao tumeupata kutoka kwa mahakama unatupatia funzo gani tunaposonga mbele, iwe ni kwa asasi za usalama, vile ambavyo wanasema kwamba labda polisi hawakutekeleza wajibu ufaavyo, au IEBC au hata mahakama katika kutoa mwongozo.
Tumepata funzo gani ambalo litatuelekeza katika uchaguzi bora katika siku za usoni?
Mafunzo ni mengi, Zubeida. Jambo la kwanza, nchi ni kubwa kuliko mtu mmoja. Nchi ni kubwa kabisa, na shughuli za nchi na serikali ni kubwa kuliko za sitaki kusema kuliko za eneo fulani, lakini sheria zetu ziko ili kwamba hakuna dhana lolote ile linaweza kuonesha kwamba nchi inaweza kuenda ifike mwisho na shughuli za nchi zizimame. Hapo ndugu hataki nimrudishe na mimi sitamrudisha pale, nataka kumpatia comfort kwamba kwa sehemu zote zetu za sheria na hali ya serikali governance sasa, hakuna nafasi imepeanwa kwamba nchi itafika Ijumamosi fulani ishindwe la kufanya, tusimame hapo mpaka sijui nani arundi. Kwa sababu gani? Kama hiyo sheria inasema hivi, kama kuna sehemu ambayo itaweza kupigwa kura sababu ya usalama, nafasi ipeanwe siku nyingine badala. Na hiyo wewe ni mshuhuda na Wakenya wote waliangalia, nafasi ikapeanwa. Lakini pia kutafuta nafasi ya kupiga kura wakati ule ulipeanwa 28 pia haikuwezekana. Kwa hivyo sasa swali ni hili, je, nchi isimame?
Kwa hivyo matundu haya yatazibwa vipi kwa sababu kuna watu bado hawajaridhika, kwa sababu hasa wale ambao wanasema hawakupewa nafasi ambayo kwa hivyo matundu hayo yatazibwa vipi?
Ngoja, hakuna matundu, hakuna matundu. Ndio nakwambia. Ngoja kidogo, ndio nakueleza Zubeida hivi. Sheria zetu pia zinasema hivi. Sasa kama kuna kisehemu ambacho kura haiwezi ikapigika kwa sababu ya usalama kwa mfano, je, tuulizane kura hizo ni ngapi? Je, suppose zote zingepigwa 100%, sababu zilikuwa 1.8 million, wachache wakapiga upande wa Kuria na Kisumu mjini wakapiga ikapungua mpaka 1.6 million. Kukaulizanwa hizi 1.6 million hata zikipigwa zote zikose kuenda kwa mgombea yule anaongoza, huyo wa pili ambaye alikuwa Dr. Ekuru Aukot, je, atamfikia?
Lakini
If the answer is yes.
Zubeida.
daktari, kabla hatujaingilia haya masuala ya numbers, nitarejesha swala ambalo alikuwa ameliibua awali tunapofunga kipindi, kwa sababu anasema si sana kuhusu numbers iwapo zitaleta mabadiliko yoyote, ni wale ambao walinyimwa haki kutokana na maamuzi ya wachache. Hao nao haki yao itatekelezwa vipi?
Na ndio nataka kuambia kila mtu amelindwa na sheria, sababu sheria imesema kama sisi watano tumezuiliwa kupiga kura, nao nchi ili iweze kuendelea mbele, kura zetu tano zitabadilisha matokeo
Lakini una haki kama Mkenya kupiga kura.
Zubeida, shida itakuwa ni hivi.
Kauli za mwisho.
Shida itakuwa ni hivi. Ni kwa nini constitution nasema ya kwamba kila mtu akuwe amepewa uhuru ama ile haki ya kupiga kura? Ni kwa sababu wapate ile nafasi ya kuelect president. Kumbuka, one of the symbols of national unity ni presidency. Kwa sababu sasa inaleta swali ni kwamba wale ambapo hawakupata nafasi ya kushiriki, je, wana ile hiari ama wako na ile timizo ya kwamba waheshimu ama waitambue hii serikali kama serikali yao, kama hawakupata ile nafasi ya kupiga kura? Hizo ndio effects ambapo constitution inajaribu kuimitigate. Ndio maana kila mtu apate nafasi kuelect ama kupigia yule leader wao kura, ndio apate kuitambua huyu ndio mimi namtambua. La pili ni hivi, Zubeida, niko na swali. Ukiangalia kwamba tukirejelea nyuma kidogo, mahakama wanasema ya kwamba Raila alipokuwa ame withdraw kuandika barua, alikuwa ame withdraw halali, wajua. Lakini sasa kumekuwa na tashwishi. IEBC waliendelea bado wakamweka kama mgombea, jina lake ikawekwa pale, wengine wakaenda wakampigia kura, wakasema alishiriki na akashindwa, na aliyemshinda akatangazwa kama rais. Unaona? Kwa hivyo ile illegality koti haijaona. Kumekuwa na illegality kuanzia mwisho, kuanzia beginning mpaka mwisho, na hawajajitaja. Kwa hivyo hiyo illegality mpaka sasa hivi wanasema alishindwa. Unaona?
Lakini hilo ni swala ambalo ni pana, ambalo litahitaji kipindi kizima, kwa sababu je, alifuata taratibu
Lakini wao wenyewe wanasema
za
zinazostahili katika
mambo ya
kujiondoa.
kujiondoa? Hilo ndio swala ambalo hatutaki kuliingilia sasa, kwa sababu sasa
taratibu hawakuwa nayo shida. Walikubali
Na pia Zubeida, kukumbuka ni vyema tuambie wananchi sasa tupatane.
muda ni swala pana na muda ndio huo umetupatia kisogo. Naam.
Yes, sasa la muhimu.
Yaliyopita si ndwele, sasa tuende mbele kwa umoja.
Na katika zile kauli ambazo tumezitoa kuhusu hilo, tumezipokea. Je, uamuzi wa mahakama umetoa funzo litakaloboresha maandalizi ya chaguzi za siku za usoni? 30% wanasema ndio, 48% wanasema la, 6% wanasema hawana uhakika, 16% wanasema hawajali wao. Nisome kauli mbili tunapofunga. Timothy Mokoro anasema, Zubeida, changamoto si mafunzo ambayo tumepata, changamoto ni ukosefu wa kutii sheria na kufanya vile inatekelezwa. Wengi wanaelewa sheria lakini wanakosa kuitii, na namna adhabu yoyote dhidi yao, hamna namna yoyote ya kutoa adhabu dhidi yao, ama hamna adhabu ambayo inatolewa. Wilson Wekesa Anasema wengi wamezoea, wana yale mazoea ya kupika matokeo ya kura, alafu tunaambiwa tusonge tu mbele na matokeo ni ya uongo. Tutakuwa tukilijadili swala hili kwa mapana hata zaidi. Kesho ni Jamhuri, tuone iwapo litaibuka katika hotuba ya rais itakayotolewa. Jina langu ni Zubeida Koome, kwa niaba ya wageni wangu na wote waliofanikisha matangazo haya, hatuna la ziada. Namuona Mashirima Kapombe ameingia studioni kwa taarifa za KTN. Leo atakupa taarifa zaidi na za kina hata zaidi. Muda usio kwa mrefu, usiende mbali.